Yo, JR Online TV. Shout out to everybody anayetazama JR Online TV. E bwana, kwenye usiku wa uzinduzi wa EP ya Unstoppable kutoka kwa mwanetu DJ Davizo, kwenye moja na mbili katika moja kati ya mastaa ambao waliapia. E bwana, mwanetu Country Boy, Country Wiz, Gaddafi one more time baby, all the way from Dar es Salaam, all the way from hip hop. Hip hop for life, you know what I mean. Country Boy aliibuka pale ndani, aliweza kubofonga na waandishi wa habari, alizungumza vitu vingi sana, aliweza kusema why ameamua kuja kwenye uzinduzi wa Unstoppable EP ya mwanetu DJ Davizo. As we know, Country Wiz, Country Boy ni moja kati ya marapa bora sana East Africa, ni moja kati ya marapa ambao wana support wanetu ambao wanapambana. Country Boy alibofonga na waandishi wa habari akatuambia mengi sana. Country Wiz, Country Boy, one more time baby, what you got my boy?
Faza,
One more time baby.
Yeah man.
inakuwaje?
Yeah man, yeah man.
Gaddafi.
Kama kawa.
Kama kaa.
Unazungumziaje hii project na hiki ambacho unaenda kukifanya usiku wa leo hapa Aces?
Cha kwanza bwana, give shout out to Davizo. Davizo ni mtu ambaye ana love sana. Mimi nimekaa na watu wengi sana lakini wachache sana wana moyo kama wa Davizo. Nikizungumzia humanity, ile roho ya kibinadamu, kuishi na watu. You can see mimi naishi na mdogo wangu Junior kwa miaka mingi sana because he's just a little kid ambaye ana heshima sana. Ningekuwa nje ya hapo, wasanii wengi wanaweza kuwa wanapata fame lakini wanajisahau. Lakini huyu tangu yuko ametoka hadi leo hii anakumbuka hadi watu wake, hata tukikaa anaambia twende nyumbani, twende kwa watu wangu hawa, hadi washikaji zake wa zamani mpaka leo hii ni washikaji zake. Kwa hiyo hiyo love ambayo naiona kwa Davizo ni love kubwa sana, na I'm happy to be here because ni ile ambayo tunaifanya kwamba kuonyesha kwamba sisi tunaweza tukafanya kwa pamoja. Unajua sometimes watu wanaamini kwamba superstar inabidi alike na superstar, lakini mimi naweza kuwa superstar, Davizo ni superstar. Tunaamini hapa Arusha bila yeye asingetuleta. Kwa hiyo he's a superstar in Arusha, mimi ni superstar in Dar es Salaam, he's a superstar in Dar es Salaam. Kwa hiyo tukicombine hiyo movement tunaleta kitu kikubwa, na ndio hivyo ambavyo tunatakiwa tufanye kila siku, kwa sababu hata Nigeria wanatushinda kwa sababu wanamwona Davido anampandisha msanii ambaye ametoka tu leo, umeelewa bana, wanapata platform kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni opportunity, na namshukuru mwanangu kwa kunialika, kwa sababu nisingekutana na my fans kuwepo hapa kwenye EP. Kwa hiyo I got love for him, na namshukuru sana kwa muda wake ku take our chance, kuchukua muda wetu kama tulikuwa tuko busy, lakini ilikuwa ni lazima tuwepo.
Hongera sana pia kwa project mpya ambayo umeiachia way back na mtu mzima Jmo.
Yeah.
Hem, sema na Tanzania kuhusiana na hii project yako.
I just want to say thank you to my fans na watu wa media na everybody because way back imetoka na siku moja, lakini mapokezi yake ni makubwa sana. So far tuko namba 13 on YouTube, iTunes tuko namba 1, Google, I mean, Audiomack tuko namba 1 na Spotify tuko namba 1. So like hizo big platforms we are already there na tumeweza kumaintain. Nadhani watu walikuwa wanatamani kupata iko kitu, so I just say thank you, you know.
Nimeona kwenye comment nyingi sana watu wana feel like combination yako wewe na Jmo ni kama inaleta ladha ya Jmo na Ngwea kipindi hicho. Do you feel the same?
Yeah man, na mpaka mimi kumweka Jmo kwa sababu mimi ni fan wa Ngwea na hata anachokifanya ni kwa sababu Ngwea ndo amenifanya mimi nifanye hii rap na hizi flow zote na ili core alilitengeneza Ngwea, yani unaelewa. Kwa hiyo whatever I'm spitting na spit kama kile ambacho Ngwea alikuwa anakifanya, japokuwa siwezi kuwa kama Ngwea, lakini I'm trying to do the best because naamini nilikuwa role model wangu. Kwa hiyo nilimuona Jmo katika engo ambayo nilikuwa namuona na Ngwea wakiwa na fit pamoja kwenye duo. Kwa hiyo nikasema kabisa lazima hii ngoma nifanye na Jmo. And I'm glad hata Jmo mwenyewe ulisikia katika line yake alisema RIP Mangwea because amejifeel the same kuwepo kwenye hii project na mimi kwa sababu amefeel Mangwea. Tumefanya collabs nyingi sana Jmo, lakini hii collab ni moja kati ya collab zake bora sana kwa sababu ameona ule ubora ambao alikuwa anaufanya Jmo na Ngwea umerudi tena katika generation mpya ya kijana mpya. Kwa hiyo I'm glad to be part of this collaboration kufanya mtu kama Jmo, na ni mmoja ambao watu walikuwa wanafanya kazi na my role model, so I'm happy na I just want to say thank you my brother. Amenifunika sana lakini yo kuna nyingine inakuja. Yeah.